Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Dotto Magari, mmoja kati ya wamba kweli kweli kwenye jiji la Dar es Salaam. Mjomba, kwanza hongera, umependeza.
Kawaida, si mdogo wangu huyu bwana Mr. Piski Suit yuko Magomeni hapo.
Umelitajaje jina?
PCBG Suit yuko Magomeni hapo. Ewe bwana.
Ndio umepewa hapo.
Mdogo wangu huyu.
Umelipa?
Sasa mimi si influencer balozi. Na miaka mingi namtangazaga mpaka nikienda Dubai.
Leo umekuja kwenye jambo zito kabisa, jambo kubwa. Na wewe mjini hapa kitambo mjomba.
Ngoja nikwambie jambo la mama Lamata siku zote lazima liwe kubwa, sababu mama ndo mdau pekee wa duniani kote wa matamasha yote ya kitasnia, iwe sanaa iwe nini. Si unamuona mama na watu wake wote unawaona, yeye ndo analikona jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam. Yaani bila Lamata mkoa wa Dar es Salaam hujaitwa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi mama kaamua kuwa mkurugenzi wa Mamisi Tanzania. Sawa, sasa hivi yeye ndo kila kitu kwa mamisi yote, na leo tutawaona warembo wengi kupitia yeye mama. Sijui unanielewa. Kwa hiyo sio jambo dogo. Mpaka influencer babu niko ndani ya nyumba. Unajua huwezi kuja bila mwaliko eh? Na suti hizi nimeshoneshwa na kampuni mama mwenyewe Lamata.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshuhudia sana mashindano ya urembo hususan Miss Tanzania. Unaiona hii ambayo anakwenda kuikamata Lamata mwenyewe itakuwaje?
Sasa hii si dunia inasimama. Hii si dunia inasimama. Kwanza wadau mbalimbali watajitokeza, makampuni mbalimbali, mataasisi mbalimbali kuja kumpa mama pongezi na kumdhamini, kwa sababu mama ndiye alikuwa anasubiriwa akamate jembe, sawa, na akamate mpini, sababu alikuwa hamna mdau mwingine zaidi ya yule dada yetu wa zamani Mariam Odemba. Kwa hiyo mama sasa hivi ndo kila kitu, na mama atafanya Tanzania warudi upya. Unajua watu walijisahau, walipotea, Misi ilikuwa hamna. Kwa hiyo mama anarudisha upya Tanzania. Kwa hiyo Misi inarudi upya sasa. Yaani hii mara mbili ya kipindi miaka ile. Hii sasa hivi ya kisasa. Warembo wadogo wazuri, wana taradadi, miaka yao midogo tofauti na warembo wa miaka hiyo. Mrembo ana miaka 36, mrembo ana miaka 20, 18, mrembo ana miaka 25, mambo lele lele. Ngali ngali.
Neno lako moja.
Neno langu moja, Gabi, nakukubali mwanangu sana kushinda nani jina lake naye gumu, nani huyu Bina. Wewe mwanangu sana kushinda yule. Wewe mwanangu sana.
Nakubali mjomba, vitu vimekaa. Bwana mjomba huyu hapa anaitwa Dotto Magari.
Pengine mjomba, watu wangependa kufahamu labda outfit ya leo imecost kiasi gani labda nini.
Kawaida bwana, wewe si mzoefu na hivi vitu, wana habari bwana. Mimi sio kama atufudenke bwana. Nyinyi mnajua babu akivaa gharama yake bei gani.
Na hujawahi kuongeza sifuri.
Siwezi kuongeza sifuri bwana.
Shingoni vitu vina
Kawaida babu, mimi si mbishi. Mtaji wangu wa mwisho kuuza magari, nikichoka nauza hii. Kuuza hii nikichoka nauza saa. Kuuza saa nikichoka nauza nywele. Si rasta hizi.
Kuna wale wanaenda mbio mjomba, na ulinzi.
Ngoja nikwambie, ulinzi wa Mungu unatosha. Ulinzi wa Mungu siku zote unatosha. Maana utajigadi, utajifanya baadaye uwe mwenyewe uchomoke mtaani, bouncer utampata wapi?
Mjomba, kwa hivyo ulipowaka hatutegemee kusikia kesi yoyote ya kudaiwa kodi.
Hamna bwana, mimi sio kama tufudenke. Wewe mwenyewe una maneno. Wewe mwalimu, usikae kwenu tu ulikozaliwa kama mambo magumu. Hatusemi kudaiwa kodi. Sema kama mambo magumu unakaa nyumbani.
Hela nyingi
Si bwana, uone amini vipi uongo bwana. Mimi sitaki mdogo wangu ule uongo hadaiwi.
Mjomba nenda kafanya mambo yako.
Hadaiwi.
Mjomba kafanya.
Acha nimsalimie mrembo bwana. Ujambo mjukuu wangu. Tangu tukutane airport.
Leo.
Mpaka leo tulikuwa Dubai ile.
Yes.
Mungu akuweke sana.
Na mlikutana Dubai mlikuwa mnafanya nini?
Hamna, wote tulikuwa mabalozi wa Tanzania. Huyu ni balozi, balozi mkubwa kama mimi. Wote kwa
Kitu gani kizuri unakipenda kutoka kwa Dotto Magari?
Mcheshi sana.
Mwache mjukuu wangu bwana.
Maneno matatu kwake.
Maneno matatu.
I love you. I love you.
Mjomba, sasa ndugu zangu.
Akatae kama hajaolewa na Shedrack.
Ni kweli Rempo.
Akatae amtaje jina mume wake, na mume wake hapa anaona anafuatia interview. Je, mume wako sio Shedrack aliokuoa? Sema sio Shedrack, ndio kama itadumu. Aseme hapo. Sitaki niongee vitu vingi hadi navijua vingi. Alhamdulillah. Al-Fatiha na bismillahir rahmanir rahim.
Natamani ningekuwa na uwezo wa kuongea kuhusu mwanaume wangu kama ambavyo una uwezo wa kuongea kuhusu mkeo. Unamvua sana nguo.
Hapana, simvui nguo. Mimi dini, mimi ni Muislamu.
Yaani huwezi ukamwongelea mwanamke mwingine wakati una mkeo.
Mimi ninaye mke wangu, nishakuja kusema mke wangu mzuri. She's beautiful.
So
Lakini namtafutia msaidizi. Sitaki apate tabu. Msaidizi ni nipate mke mdogo. She's beautiful. Anatakiwa awe na mke mdogo ambaye nimekupa nafasi wewe ukaenda kumkimbilia mume wa mtu.
na wewe sio mume wa mtu.
Sasa umechezea unaweza kuleta hivi. Mimi mume wa mtu dini inaniruhusu.
Sasa mtu mume wa mtu mara mbili.
Mimi dini inaruhusu.
Huoni Mwijaku unajitengenezea pia labda matatizo au matabaka kwa mumu hayo ilikuwa akiwa anayasikia hapa.
Na ni Shedrack. Najua naye vizuri. Kwani kwenye kampeni alikuwaje Shedrack? Alikuwa Anakuja na gari yake private. Au mpaka nitaje gari gani?
Alikutania huko huko.
Mwijaku.
Ah, walikuwa naye kitabu sema alikuwa analinda mzigo wake. Unakumbuka Musoma tulivyokaa sana. Shida kwa tabu chakula usiku.
Mwijaku ulikuwa umetania sana.
Eh?
Ulikuwa
Hapana, mimi namjua vizuri huyo.
Wewe kumbe sio kwa mshikaji wako, lakini yeye pia hakukualika kwenye harusi.
Haya kunialika sasa mimi namjua ameoa na watoto 6. Waje ajionyesha atakale. Hata mimi ningekuwa kimya kimya. Sitaki kumkwaza Alice Godfrey Charo. Mke mdogo wewe. By the way, you look so beautiful.
Thank you.
Umependeza sana as usual, tuache mautani pembeni. Napenda sana unavyotoa support kwa wasanii wenzio, lakini napenda consistency, yani hujawahi kuchuja. Huna skendo za kipumbavu, umesimama pale, unasaidia jamii. Changamoto mimi unisaidii kwa nini? Mimi ni miongoni mwa jamii.
Kwa sababu wewe una wadau, wewe una
Achana huo mdomo wadau ndio unanikosea.
wadau.
Una uhakika nina wadau?
Si ndio umeniambia hapo una wadau ambao si amesema hapa jamani, una wadau.
Hapana, mimi basi leo kuambia rasmi, kwenye ukiingiza ratiba zako za watu wa kuwasaidia, nisaidie mimi.
Sawa.
Sawa? She's very beautiful. Asanteni waandishi.
Karibu sana yeye.
Tu
Sasa mume wa mtu siaje amchukue mkewe.
mume wa mtu
Mkewe yuko wapi jamani?
Ngoja jibu ya Ibrahim.
mwambie afanya sherehe.
Sikiliza Mwijaku, sherehe unafanya.
Huwezi kufanya na mume wa mtu. Unafanyaje sherehe na mume wa mtu?
Ngoja jibu ya Ibrahim Mwijaku.
Unaacha hapo hapo. Jamaa na hela.
Umeshawahi kuona birthday? Umeshawahi kuona birthday yangu? Sherehe ya birthday au ya mwanangu?
Bana.
Ya mwanao uliniambia hutaki kuwa expose.
Haya, sherehe sasa kwa nini
Uliniambia. Lakini mwana harusi ni kitu kingine. Kwa hiyo mbona unachanga umeenda Nigeria? Jux umemchangia zaidi ya milioni 60. Umemchangia.
sichangiage harusi?
Umechangia kwa hiyo ulipelekwa bure. Kwa hiyo Jux ilikuwaje nikupeleke bure?
Sichangiage harusi.
Basi kuna kitu kinaendelea kati yako na Jux.
Sichangiage harusi.
Nyinyi ndio maana mmempoteza Jux sasa hivi, haeleweki yuko wapi. Wewe kama hata wewe kwako kapita.
Sichangiage harusi. Alafu sijawahi kutoka na msanii.
Sasa haya Nigeria unaenda kumsupport nani?
Mimi ni international actress, kwa hiyo ninawekeza. Na sponsors katika ndege ambao walinisponsor kwenda,
Walichukua ya Tanzania. Kwa hiyo nani alikusponsor ya Tanzania tumjue?
si ndio?
Tujue kama ndio anaitia hasara shirika.
Sisi tuliwekwa katika grupu ambao tumechaguliwa,
Nani alikuweka? Nani alikuweka?
Wanakamati.
Yeah.
Kamati nani mwenyekiti wa kamati si tuambie?
Mimi tuliwekwa na Fatma.
Fatma dada yake Jux. No, basi majibu mshapata. Na mimi nilijua tu kuhusu Jux wewe.
Kwa nini uliamua mambo yako ufanye kimya kimya?
Watu wanasema sana.
Nini?
Kwa nini uliamua ufanye kimya?
Mume wa mtu mwambie ukweli.
Ya kuacha
Hawezi kuongea hilo jambo, mwambie aongee. Anaitwa.
Basi sasa niongee nini?
Naona jibu ndio hilo hilo.
Ni maana
Kwa nini hujamposti? Hujaalika watu, hujafanya harusi? Na wakati wewe unaenda kwenye harusi yako, kwa nini kutaka watu wahudhurie harusi yako?
kwanza kabisa mimi siendi kwenye harusi ya kila mtu, naenda kwenye harusi ambazo nimealikwa.
Sahihi.
Pili, kuhusiana na harusi yangu, nimefanya harusi kulingana na uwezo wangu. Unapofanya harusi unaleta watu uweze kuwalisha, uweze kuwakaribisha, yani kuwa host. Sikuwa na uwezo huo, kwa hiyo nisingeweza kuleta
Sawa. Mimi niko tayari kuleta makampuni wasimamie sherehe. Mimi niko tayari kuleta makampuni na makampuni matatu tunaweza tuifanye sherehe.
kwa hapa nilipofikia.
Sherehe tunafanyika sio shida.
Ngoja, kwa hapa, kwa kuwa uko tayari kuleta, kwa hapa nilipofikia nina binti ambaye hivi karibuni tu ataolewa.
anajibu Mwijaku.
Utakuja na mmeo lakini utahudhuria.
Kwa hiyo ninaomba hayo makampuni niletee ili waweze kuwekeza kwake.
Kuna cha kusema Mwijaku.
Njoo simama hapa. Simama hapa. Anaitwa Irene, nilikuwa nataka kuangalia kwa huko. You look so beautiful by the way.
International artist.
You look so beautiful.
Thank you.
Najua uliokuwa naye ana wivu.
Mwijaku mnaweza kuwa mnaishi anatania, lakini naona na maana.
No, mimi namaanisha nini? Mimi Irene sema kwa kushakutania kusifia.
Hapana, kwenye kunisikia sana.
Sijawahi kutania.
Yaani kumpenda na maana.
Kumpenda sijawahi kutania. Nishakutania kupenda. Mimi nampenda kwa kweli na ukiteleza umeenda na maji. I'm telling you. Mimi mgonjwa na rangi nyeupe.
Yako unazungumza maneno hayo hadharani, na juzi tu ulikuwa unasolve kesi na mke wako.
Mwijaku una mke,
Yaani hamjanielewa.
unamvua nguo.
Yaani ngoja wewe hujanielewa. Mimi naruhusiwa kuoa wawili watatu. Au dini inaruhusu?
Sijui dini yako.
Dini yangu inaruhusu. Sasa unaposema yeye nisitoe nafasi, maana nataka niende kinyume na dini.
Yeye kufuatilia maisha.
Na mvuaje nguo mke wangu wakati dini inaruhusu? Mungu na binadamu yupi mkubwa? Nakuuliza wewe.
Mungu mkubwa.
Sheria zake na sheria za binadamu zipi sheria kubwa?
Sheria za Mungu.
Sasa kwa hiyo nataka niende kinyume na sheria za Mungu?
Hapana.
Mpaka Mungu amesema watatu mpaka wanne, unajua alijua alika hekima gani?
Uhisi utamfanya mke wako aanze kuchukia baadhi ya marafiki zako, mfano
Huyu amchukie mara ngapi?
Mimi hawe.
Huyu amchukie mara ngapi? Anajua kabisa Mungu yako akifanya kazi na Irene Poa alimwambia ukweli.
Hebu jiheshimu.
Anakuchukia akuchukie mara ngapi?
Wewe Mwijaku, hebu ngoja kwamba mkeo ananichukia mimi.
Sasa unajua mimi nitamkuoa ukanikatalia. Utafurahia.
Alice mbona akinionaga tunafurahiana vizuri.
Sawa, kwa sababu binadamu unaweza kuwa mke mwenzie, kwa inabidi akusalimie mwanze kuzoea baki, lakini anajua nilileta proposal, niliandika proposal kwako ukaikataa, ukaenda kuolewa na mume wa mtu huko.
Mume wa mtu yupi sasa?
Au nimtaje Shedrack.
Mtaje.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.